Wataalamu wa wanyamapori wameonya kwamba huenda migogoro kati ya wanyama na binadamu ikaongezeka mvua ya El Nino itakapoanza, na hivyo ni sharti shirika la wanyamapori KWS kuweka mikakati ya kutosha ili kuzuia hasara kutokana na migogoro huo. Wanasema kwamba wanyama wengi watalazimika kutorokea sehemu nyingine mbadala kutokana na mafuriko yatakayoshuhudiwa. Gloria Milimo na taarifa zaidi.
Huku maandalizi dhidi ya athari za mvua ya El Nino inayotarajiwa kuanza mwezi ujao wa Oktoba yakiendelea kushika kasi nchini, wataalamu wa wanyamapori wametoa tahadhari kwamba huenda wanyama hao watavamia sehemu wanapoishi binadamu wakitoroka mafuriko na vilevile wakitafuta lishe wakati huo.
Has its sovereignty, but.
Wakizungumza katika kongamano la kisayansi mjini Naivasha jinsi ya kukabiliana na tatizo hilo ambalo linakodolea wakazi wengi macho, haswa wale wanaoishi karibu na mbuga za wanyama, wataalamu hao walisema kwamba ni sharti mikakati inayolenga kuzuia mgogoro baina ya wanyamapori na binadamu ijumuishwe kwenye mpango wa kitaifa wa kukabiliana na athari za mvua hiyo.
We are coming from drought. We are going to El Nino, according to the meteorological department. El Nino comes with its own challenges because there are parks when it rains, like Amboseli, it becomes a big lake. Then animals venture outside. So the management authority, the Kenya Wildlife Service, I know they are preparing for the impact of El Nino because Amboseli will be a big lake when it rains and there will be nothing to eat inside. So in that way, they have to go outside. When they go, they go where we have communities. Now the service need to prepare, and the government is already working on the El Nino mitigation strategy.
Wanahoji kwamba wanyama huwa na uwezo mkubwa wa kubaini iwapo patatokea majanga kama vile mafuriko, na hivyo basi wengi hutorokea maeneo ya nyanda za juu.
So we just need to be alive to that, just in case those raised areas are human settlement. That's why we need to plan, and particularly the Kenya Wildlife Service, to come up with ways of making sure they are able to guard any escalation on human wildlife conflict.
Watabiri wa hali ya hewa wanasema kwamba mvua hiyo itaathiri mashariki mwa Kenya, kusini mwa Ethiopia na pia kusini mwa Somalia na itaandamana na kijibaridi kikali. Idara ya hali ya hewa nchini inasema kwamba mvua kubwa itashuhudiwa kutoka mwezi Oktoba hadi mwanzoni mwa mwaka ujao. Kadhalika, Alhamisi wiki hii, Naibu Rais Rigathi Gachagua alielezea wasiwasi wake kuhusu athari za mvua hiyo kwenye sekta tofauti kama vile sekta ya elimu, ukulima na vilevile miundo misingi nchini. Alisema kwamba japo mipango ya kukabiliana na athari hizo inaendelea kuimarishwa, kuzuia athari za mvua ni swala ambalo linahitaji ushirikiano wa karibu na uangalifu wa wananchi, haswa wale wanaoishi katika sehemu ambazo huathiriwa na mafuriko. Gloria Milimu, KTN News.
Na kumbukumbu ya kanisa la kwanza la missionari lililojengwa eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi mnamo mwaka 1846 na Daktari Ludwig Krapf ilirejelewa siku ya Ijumaa tarehe 29 mwaka huu.